Tuliambiwa wajinga waliisha Kenya, lakini mi sioni kama wajinga waliisha Kenya. Wajinga wameongezeka Kenya zaidi kuliko vile tuliambiwa wamepunguza. Wajinga wameongezeka Kenya. Number one, maandamano iko kwa katiba au haiko kwa katiba? Kazi ya polisi kwa maandamano ni nini? Na kazi ya tear gas kwa maandamano ni nini? Na kazi ya bunduki kwa maandamano ni nini? Wale ambao wanatuambia wajinga waliisha Kenya, tuambieni. Nauliza swali tena. Maandamano iko kwa katiba au haiko? Kazi ya polisi wakati wa maandamano ni nini? Kazi ya tear gas wakati wa maandamano ni nini? Kazi ya bunduki wakati wa maandamano ni nini? Hiyo ndio swali nauliza kwanza. Wale ambao wanajifanya wanajua, wale ambao wanajifanya wanatetea serikali, wale ambao wanajifanya wanatetea opposition, wale ambao wanajifanya wanatetea Ruto, wale ambao wanajifanya wanatetea Gachagua, wale ambao wanajifanya wanatetea Raila, wale ambao wanajifanya wanatetea Uhuru. Swali nauliza ni hayo. Swali ya pili, tuliwaambia wajinga waliisha Kenya, lakini mi naona wajinga wameongeza Kenya kuliko vile tuliwaambiwa. Baringo, watu wanauana juu ya mang'ombe, juu ya mashamba, watu wanachinjana. Laikipia, the same same thing. Turkana, the same same thing. Pokot, the same same thing. Samburu, the same same thing. Marsabit, Moyale, Mandera, Garissa, the same same thing. Watu nauana juu ya mashamba, watu nauana juu ya maji, watu nauana juu ya ng'ombe. Unanipata? Alafu mapolisi ipeleki huko kuprotect watu. Mapolisi imejazwa hapo wakati wa maandamano. Mapolisi imejazwa hapo wakati wa maandamano. Wamevaana hivi kama wanaenda kupigana war. Wamevaana hivi kama wanaenda kupigana the holy war. Wanaenda kupigana the holy war. Kwa nini hawa polisi majeshi wako na damu ya vita, wako na damu ya kupiga rungu, wapeleke area hizo? So tuambie wajinga waliisha Kenya. Baringo wanauliwa kila siku. Ng'ombe zao wanaibiwa kila siku. Turkana the same, ng'ombe zao wanauliwa, ng'ombe yao wanaibiwa kila siku, watu wanauliwa kila siku. Marsabit the same. Marsabit the same. Watu wanauana, ng'ombe na nyang'anywa watu. Pokot the same. Inafanyika kila kitu kama hayo. Kwa nini hujapeleka ama polisi umejaza hapa Nairobi? Hujapeleka polisi umejaza hapa city? Hujapeleka wa polisi wanapiga watu risasi Kibera, wanapiga watu risasi Kisumu, wanapiga risasi watu Migori, wanapiga watu risasi Mathare, wanapiga watu risasi Jacaranda, wanapiga Wajaluo risasi, simple like that. Kwa nini wapeleke huko kwenyu waende wasaidie kuweka imani Rift Valley ambayo inanuka kila siku vita, watu wanauliwa, ng'ombe na nyang'anywa. Peleka ama askari waende wauane huko. Kwa nini wanaleta askari wakati wa maandamano waue Wajaluo? What's going around always come around. Wakati hii ni wakati yenyu uko power. 60 years nyinyi uko kwa power. Unaua Wajaluo, unaudhumu Wajaluo. Itakufika wakati watachukua power. Na hizi vitu zote uliwafanyia watalipa. Kama si watoto wenyu, wajukuu wenyu watalipa. Hii story repeat itself. Si nyinyi uko kwa 60 years kwa power. Unagani utakufa nayo? Everything unafanya 60 years. Hata itachukua 100 years itarudi kwao. Itarudi na watoto wenyu watalipa na damu yao bila unatufanyia, unafanyia Wajaluo, unawaua. Baringo kuna vita, upeleki polisi. We Rigathi Gachagua na William Ruto, mavi ya watu. Turkana iko vita, upeleke ama polisi wamejaza hapa Nairobi. Ruto na Gachagua, mavi ya mtu. Pokot, Western Pokot wanauana juu ya ng'ombe zao inaibiana. Hizi mapolisi wamejaza hapa Nairobi inaua watu, upeleke huko. Mavi ya serikali. Marsabit watu nauana juu ya mashamba, juu ya ng'ombe, upeleke mapolisi huko. Mavi ya serikali tunaona. Serikali hii ni mavi. Mavi imeoza. Ruto ni mavi, Gachagua ni mavi. Kwa sababu gani nasema hayo?
Kwa nini upeleke kama polisi umejaza hapa Nairobi? Polisi imejaza Kisumu, polisi imejaza Kisii, polisi imejaza Kibera, polisi imejaza Mathare, polisi imejaza Jacaranda, polisi imejaza Baba Ndogo. Umejaza polisi hapa na wamejifunga kama watu naenda kupigana the holy war. Wapeleke Baringo, wapeleke Turkana, wapeleke Pokot, wapeleke Marsabit, wapeleke Mandera. Pelekeni huko.